Naitwa Peter Marealle, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya CAPS Limited, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Ubora Tanzania, National Quality Association of Tanzania. Hapa tupo kwenye semina kwa ajili ya kueleza nini maana ya ubora. Tunasema ubora kwa sababu dunia imefunguka. Dunia imefunguka na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameifungua Tanzania. Lakini katika kuifungua Tanzania kuna vitu ambavyo sisi lazima tuwe tumejiandaa. Tumejiandaa kuhakikisha kwamba bidhaa zetu na huduma zetu zinafikia vile viwango vya kimataifa vinavyotakiwa. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya ni elimu. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya ubora ambao unatakiwa kwenye soko la kitaifa na soko la kimataifa, kwa sababu tunaona wenzetu wanavyokuja katika soko letu. Wanakuja katika soko letu kwa sababu wametimiza yale matakwa ya kimataifa. Sasa na sisi ili tutoke twende kwenye masoko yao, hatuna budi kutimiza yale matakwa ya kimataifa ambayo ndio tunatakiwa kuyafanya. Binafsi nikiwa kama mkurugenzi wa kampuni yetu tayari tumeshashinda katika taifa la Tanzania, tumeshashinda tuzo za ubora kwa mara 4 mfululizo. Tumeshiriki kwenye tuzo za ubora na kampuni yetu ndio kwenye viwango vya wajasiriamali wadogo na wakati tuna tuzo 4 mfululizo, ikiwa ni kampuni bora ya kitaifa na mtoa huduma bora wa kitaifa pia. Lakini mwaka 2022 kwenye mashindano ya Afrika Mashariki, kampuni yetu pia tulipata tuzo ya ubora katika huduma. Kwa hiyo tunaangalia ni jinsi gani ambavyo sasa tunafanya hivyo. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Ni kampuni ndogo za wajasiriamali pamoja na kampuni kubwa, kwamba ili uweze kufanya bidhaa yoyote vile, hata katika soko la Tanzania, ubora ni muhimu sana. Na unapataje ubora? Unapata ubora, wewe unaweka ubora, lakini kuna viwango ambavyo vipo vya kimataifa, ISO. ISO unahakikisha kabisa kwamba unafuata hizo taratibu, na kwa bahati nzuri pia Tanzania sasa hivi kwa kupitia taasisi yetu ya ubora, Tanzania Bureau of Standards, wanapima hivyo viwango, na sisi kuweza kufanya hivyo, pamoja na kwamba utafanya ubora wako, lakini lazima upimwe kuthibitisha kwamba viwango vyako vinaendana na swala la kimataifa.
Kwa jina naitwa Amir Hamza, ni mwenyekiti wa National Quality Association of Tanzania, na leo tumekuwa na semina ya mafunzo ya ku create awareness ya kuwaelezea wadau wetu wa nyanja mbalimbali katika uzalishaji katika nchi yetu ya Tanzania, na lengo hasa ni kuwajulisha wazalishaji wetu wale wa kiwango cha chini, small na medium enterprises nchini kwetu, waweze kupeleka bidhaa zao nje, waweze kufikia viwango vya kuweza kuuza bidhaa katika nchi za nje, hasa katika masoko ya Afrika Mashariki, katika masoko ya bara la Afrika na pia katika masoko ya Ulaya, European Union. Na kama tunavyofahamu kwamba nchi yetu imefunguka na tuna wawekezaji kutoka nje na pia tuna mikataba ya kibiashara kutoka nchi mbalimbali, hasa soko huru la bara la Afrika, ambapo nchi zote 54 za bara la Afrika zitaweza kufikia muda ambapo zitaleta bidhaa zao na kushindana na bidhaa zinazozalishwa katika nchi yetu humo ndani. Kwa hiyo tutakuwa na ushindani mkubwa. Sasa kama wazalishaji wetu wale wadogo wadogo na wakati kama hawakuelewa, itafika wakati mgumu kwamba viwanda hivi vinaweza vikapigwa hasara, vingine vikafungwa, wengine wakaondoka katika biashara. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kuweza kuwajulisha, kuwafundisha na kuwaelewesha namna ya kuweza kushindana katika masoko ya kimataifa na kuwa na viwango vya ubora. Sasa hivi kila mara, kila wakati sheria mpya mpya zinawekwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano European Union Deforestation Regulations ambazo zitaanza kufanya kazi Disemba mwaka huu. Ikifika Januari, bidhaa ambazo hasa kahawa na bidhaa zingine ambazo zitakuwa zimelimwa kwa kung'oa miti zitakuwa haziruhusiwi kuingia tena katika soko la bara la Ulaya kule European Union itakuwa hairuhusiwi. Kwa hiyo na yenyewe unakuta inabidi wafanyabiashara wetu na wazalishaji wetu wajitayarishe. Sasa hii ni upande mmoja wa kahawa, lakini pia tuna bidhaa za ngozi, tuna spices, tuna bidhaa nyingi ambazo zinazalishwa Tanzania kama korosho na vingine. Kwa hiyo hivi vyote vinatakiwa vifikie viwango Wazalishaji wetu wawe na viwango ambavyo vinakubalika.
Kwa majina naitwa Maria Louise Cassian, ni mwanzilishi wa brand ya Malu Product inayojishughulisha na kusindika viungo vya chakula. Nashukuru NQAT kwa kuandaa program kwa ajili ya kutoa awareness kwa namna sisi wajasiriamali, especially sisi wadogo wadogo, namna tunaweza kukidhi viwango vya ndani lakini pia vya nje ambavyo itatusaidia kufikia masoko ya nje na ndani pia. Kama wajasiriamali unakuta saa nyingine una bidhaa lakini unakuwa unakosa masoko kutokana na hauna ile awareness ya namna ya quality ya product zako zinatakiwa ziwe. Kwa hiyo kupitia programu hii ya NQAT leo nimeweza kujifunza na kujua namna mbalimbali naweza nikaandaa product zangu kwa viwango ili kunisaidia kupata market zaidi ya nilivyokuwa.